Haya, 3, 2, 1, go.
Yo, wagwan, na tunagwan.
Yo, wagwan, nat nagoan. Imeingiana vile inafaa. So, yeah, we are wrapping up the year 2025. It's been long, imekuwa a bit creative, imekuwa messy, imekuwa up and down. So, yeah, I think we can call it a year, isn't it?
Yeah, niko ready kuwind up.
Ah, unataka kurap hiyo year.
Eh, iishe.
By the way, tuna wrap hata sisi tunafaa tutafute wrap yetu ya hii mwaka tuone manze from mwaka ianze, what have you been up to?
Walai,
Tumekuwa yenyewe na a lot of things.
walai. We, year yako imekuwaje? 2025.
Ah, mi yangu imekuwa nasema mbaya. Okay.
Okay.
Cheki, mi kinaweza sema tu in general ni kumekuwa na goods and bads. Like mi nimepata a lot of people wenye nilikuwa nafaa kumeet in life na a lot of people wenye sikukuwa ni meet now, lakini in one way or another in a no like in a million, okay, like in a world ama in a country of many people nikapatana na that one person for few months, lakini yeah, it was something.
Mhm. What do you mean ukuwa?
Yeah, so I'm grateful hata kama okay, like emotionally hii mwaka imekuwa hivi hivi, financially bado imeenda some way. Yeah, so anyways, move on regardless, ama aje eh?
Mi yangu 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 okay,
Kamba amba yake imekuwa aje basi, lakini yote Kasongo lazima tu ablame hata kama hata
one time. I hope I hope bado ni one time.
walai walai, lakini lazima tu atagonga tu wengine, so acha tu accept
Lazima tu. Tunajua, tunajijua.
Lakini mimi naweza waambia as Kenyans, hata kama that guy anaweza atarudia Kenya hakuna vitu tuta save the politics ama nini, ati tuseme tutasaidia the country ama hakuna vitu tutajisave. The only thing unaweza fanya Kenya, wewe tutafuta your own money, jibambe tu na your own money, like kusema utegemee serikali, you are fucked up manzi, so ita make
Una nini normalize tu.
You just live your life, we make your dough, life ikuwe smooth ba.
So mi mwaka yangu imekuwa obviously kuna panda shuka, lakini shuka zimekuwa mingi.
Panda shuka ni kumaanisha unashukisha za panda la to explain ya terms nzuri ati bana tu kuna panda shuka. Ndio kuna panda shuka tatu: kuna panda shuka ya madre, kuna panda shuka ya gari, kuna panda shuka ya kitanda. So Mungu unasema gari, yeye anasema gari hiyo bana.
Kwa specific.
Kwa specific bado usipitishe hivi kwa bush wangu.
Imekuwa tu amazing. I'm so excited for 2026. Yeah, na feeling kwamba itakuwa good year.
Hey, itakuwa unaona bado wanasema kila mwaka ati this is my year, this is my year. I think 26 ndio year ya wasee.
Eh, eh,
Hata kama ita okay, like usiwahi sema ati it's your year alafu ija make. Unajua kuna little things una achieve vingi bado ina make.
kuna hizo small wins.
Kuna small wins manze. Kama unaweza small win yako inaweza kuwa gani?
Eh,
Oh, by the way, ukiweza fanya nini? Ukiweza Hata kama ni ya ufala bado it's a win.
small win. Hata kuamka tu, kuamka sorry.
Eh, it's a, by the way, it's a kiss from God, like unakaa hivi unaamka tu manze, yeah.
Yeah.
Si kila msee anaweza pata hiyo chance.
Mm.
Lakini naweza sema my year bado nilikuwa my fitness and whatever nilikuwa nimesema nitakuwa I'll get a little bit bigger, lakini jamaica, lakini so far so good.
Mhm. Aha. So far so kuna eh mdogo mdogo, baby step.
God amekuwa great. So bado kuna small wins hapo, unaona? So yeah, mdogo mdogo tu manze. True, baby steps.
Kwa nduthi, kuna msee alikuwa ananiambia ati the dude anafaa kukaa nyuma.
Tunduthi.
Eh,
Ngoja ngoja ngoja, like rider ama client?
like tuseme mimi na wewe.
Right, by the way, kuna rider madem. Siko najua she bado ana ride. Eh, juzi juzi amenye ride hapo usiku na ana manage.
Mimi acha ngoja.
Chill wewe, si overthink wewe.
Ngoja.
Tunavuka mwaka hii na clean sheet na clean mind. So si overthink.
But mi naonanga hadi Uber ukipata dem ni vibe.
Yeah, ni vibes. Unajua manze huja experience bana.
Walai.
Unaishi wapi manze? Nakutafutia mmoja nimwambie vile atakusaidia.
Ah. So huyu msee alikuwa ananiambia basi kuna msee wa nduthi mbele, alafu sasa ni dem anafaa akae, no, ni dude then dem nyuma.
Katikati. Dude, juu ya balance.
No, Ya other things.
Other things, what other things? Wewe ila kama weird, mbona dem akue, unajua hata society itaangalia ni kama this story yenye inakuanga na, I think, the father, the son na the donkey.
Alikuwa anasema
The father akitembea alafu ache the donkey ibebe mtoi, society inasema huyu mzee bana, mbona acha mzee atembee, kijana apande juu alafu donkey iteseke. Sio shida ikichange kila saa unasikia baba anafaa pande juu mtoto ashuke juu he's young, ako energetic. Manzee ile shida ina change alafu bana manzee, alafu unasikia tena donkey inafaa ibebwe.
Kama ile tabia English.
So unashangaa like the fuck. So hiyo ndio nasema society inaweza chukua like dem alikuwa nyuma ni fiti juu kama ni watu wa juani dem haizi kuwa harassed.
Lakini mbona usikie dem ndo anaweza anguka?
Walikuwa wanasema okay, point
Dem
Wala dem anaweza anguka.
yake ilikuwa like
una expect dem ashikilie huko juu kama vile boy ashikilie.
Okay, lakini boy anafurahia kuhagiwa hivi ama nini?
okay, point yake ilikuwa like jamaa akikaa nyuma ata ambao
Eh. Unaona sasa jamaa akikaa hapa karibu na rider. Hata nilikuwa najaribu comedy hiyo story. Sasa mse akikaa karibu na rider as a dude itakuwa wrong juu kuna hii space between them itakuwa very uncomfortable, unaona? So heri tu ikue labda jamaa kama kuna vitu zake.
So any boy akae nyuma ya rider.
Wallahi.
Manze imagine what the fuck.
Oh, you gay.
Yeah.
Like haifai kukua hivyo walai. So
Mwache manzi yako ashikilie rider.
ama basi dem yako a ride.
Eh?
No, dem yako ashike bike, ashike wheel, wewe ukae nyuma alafu rider akae nyuma. So sijui.
Like as an adult una feeling kama friendship ni a lot. Una feel aje about it?
Yeah.
Like lately nimekuwa nikilose a lot of friends, but all in all napata better friends.
No, tuseme, okay, sijui kama ina make, lakini as a prayer warrior hata mimi nikisema sijui, lakini maybe labda ni prayers zako za mkoro wake nasema tu acha niombee avoid hao hivi, so maybe inasaidia in one way or another maybe na yeah.
Inatoa hiyo ni
Lakini sijui maybe, lakini kila friend anasaidianga in one way or another. Juu without this person huwezi pata this experience at some point kwa mtu atakufanya open up to new things ama utry vitu hujai try unacheki.
kweli.
Lakini mpatana na wasee mpaka nasema God damn. Sijaikuwa na hii courage ya kunini, lakini nimepatana na huyu msee nimeanza kufanya hii stuff. So kila msee ana count.
Wallahi.
Yeah.
Una feel aje about marriage?
Marriage.
Juu sisi kama Gen Z tumekuwa painted like marriage ni mafala.
Ufala. Yeah, ufala, yeah. So mimi naweza sema okay, sijui, si lazima tu okay, like marriage ni
Shinga.
Kwani shilingi ngapi?
biblical, si ndio? Marriage ni biblical, ni religious. So marriage, okay, kwa sababu pia God je please, okay, si please God, ni God's way, God's planning, God's script. Kwa book yake amesema lazima tuoane, si ndio? So ni kumaanisha in one or another ama by the end of the day lazima tutaoana. Lakini eh,
Moses alioa. Moses alioa.
Moses hata by the way, kama watu wa Bible wengine hawajaoa si lazima.
Yesu hapo.
Sasa wow, kama kicheki.
Lakini
Yesu hapo.
Yesu hakuoa, lakini by the way unaona venye siko ubaya, hata God aniforgive, lakini tuseme tu Joseph aligongewa ama si ndio?
mtoto mbadi. Ah,
Cheki mbona
Joseph alisema kama ingekuwa ni mwisho wangu ningekaanga kama Mungu. So yeye hapo.
Hakuoa, lakini aligongewa juu the kid hakuwa wake na angel.
Joseph aligongea hapo na mtoto wake.
mtoto wake.
So yeah, Yesu aligongea je Joseph?
Mtoto wake aligongea concubine. Ilikuwa Reuben.
Wewe unasoma Bible gani eh?
Ilikuwa Reuben.
Eh?
Reuben aligongea concubine.
Wallahi.
Ngoja ngoja ngoja, unanipeleka fast, hebu nipeleke slow. Okay, like Joseph
Baadaye
na mtoto wake Yesu.
oh, unaongelea Joseph. Oh, unaongelea Joseph Old Testament.
Ngoja.
Oh, Joseph ule the king of mwenye alienda kuchukua food.
Ule mwenye aliendaga Egypt.
Alikuwa na the jacket, color jacket.
Aligongewa.
Mwenye akakuja akakuwa sasa na watu hiyo wenye sasa the sons of Israel.
Wow.
Eh,
12 sons, sasa the 12 tribes of Israel.
aligongewa.
Reuben, ilikuwa Reuben, walikuwa wengi.
Lakini Jose aligongewa, si ndio?
Laban,
Oh, dear.
walikuwa wengi.
Sasa ni mgani alimgongea?
Hata nasha.
Reuben alimgongeaga
Ruben alikuwa brother yake. Ah, Ruben alikuwa brother yake ama alikuwa?
Reuben alikuwa mtoto wake wa Shika alikuwa mtoto na mabrother
Oh.
Okay,
Alimgongea step wife ama alimgongea wife wife?
ma concubines. So, kuna bibi wawili
Oh.
Oh,
Eh.
na concubine wawili.
ah, ngoja.
Oh, kumbe Joseph Ni wrong kukuwa na concubine juu Joseph alikuwa msee wa God na anafanya kuwa na concubines ni sin.
Hadi Solomon pia si alikuwa na concubine?
Na bado alikuwa mtu faithful kwa God. So mimi kwangu naweza kuwa polygamous. Unajua kwa Muslim inakubali, lakini Christians
Ah, hiyo ni bullshit.
Ni bullshit kuna
Hii mambo ya Christianity unasema sasa hivi huwezi kuwa polygamous.
Cheki, mimi naweza kuwa nayo lakini si lazima wote wajuane. Unaona mali makosa iko ni wakijuana. Unaona wakijuana they can fight you. They can wakiamua ku manze they can fight you manze wote.
Yeah.
Who will save the Gen Z?
Manze.
Lakini
Lakini Gen Z haiwezi oa.
Ama ukuwe na kwa kila kaunti uko na moja moja.
Yeah, bora tu watu wasaipatana.
sasa unasema juu mimi naona wenye walikuwa na bibi moja moja kwa Biblia hawakuwa na favor.
Yeah.
Wenye walikuwa na kama kina Abraham walikuwa na wake sijui wangapi 200, hao ndio walikuwa.
Wallah. Na watu walikuwa na
This is where it all started. Okay, now the video or the technical whatevers and sound issues. Sorry for that, pardon us. As a team, as Mambo Yetu Haya podcast team, guys, okay, actually sorry. So yeah, accidents do happen, technical difficulties and issues happen. Yeah, we were recording the video, we had no stand or tripod, so we had to use my guy's hands like that. So there's a lot of shaking, movement, a lot of hitting the receiver on the phone, so the mics disconnected somehow. I think the microphones might have disconnected, or I think the power went off. Okay, maybe the batteries were low or something, I don't know, but we are sorry for that, pardon us. Maybe it won't happen again, and we're hopeful that it won't happen again and it won't repeat itself. So for now, I'll have to do the narration, and I'll do most of the parts that I remember, some parts of the topics we talk about, because it was just random wrapping up the year, so not much of a topic, let's say, but yeah, I'll try to recall some parts and I'll do the narration. So hope you'll enjoy. Please stay with us. Usiboeke useme ati, oh, the video in audio, you step out now. Just keep watching the video. It's entertaining, the quality as well. So yeah, why not? You just keep doing your thing. Stay tuned. We love you guys. Thank you for the support. Your number one fan, always there to support Mambo Yetu Haya podcast. So we are grateful, and for that, yeah, be blessed. And Merry Christmas and Happy New Year. Before I forget, I will say that by the end of the narration, but yeah, I kind of thought, yeah, obviously I'll forget, definitely. So I have to say it. Forgive me for that, yeah. So yeah, moving on swiftly. So we talked of Sayuni, the show, and how JB, John the Baptist, did some 1 2 1 2, and Abel Mutua, the creators, the Tom Daktari, and hey, manze, the crew, the Sayuni episode 1 and 2 so far, manze, god damn it, I love it. Wakona this humor in it, and how, okay, yes, they're teaching us some bits about the Bible, but they're making it, okay, I think it's parody, so it's kind of funny and so entertaining to watch, listen to, like, see how the characters are behaving, and wow, manze, kitu ni moto. So this is part, okay, I think the part ni nice ni hizo story. Okay, like, do you think, okay, like waliingisha kukuliwa wife kwa Bible? I think it's wrong. Okay, like, anyways, juu kwa this story kulikuwa na this character, so that character was Lot, and he had a jar with the wife inside, and the wife was in form of salt. So it was a jar full of salt and labeled some name up. I think it was the wife's name. So in this story, I think John the Baptist is the one that does some exchange of sijui what is the messenger and everything. Yeah, that's what he did in the past. So in order to do things and get your message forwarded to the big daddy, as they call God in that script, they had, okay, you had to pass through John the Baptist. So there's this angel that was to turn Lot's wife back to being human. So alimwambia it's hard juu, yeah, you know, whatever they did there in Sodom and Gomorrah ilikuwa ngumu. Oh, God alikataza, na mbona follow instructions, mbona tu alikuwa na kiherehere angalie nyuma. So the guy said, manze, she was just innocent, she didn't know what to do, and yeah, she had to look back. So akasema He'll talk with God, alafu aone kama he'll consider turning the wife back to being human, turning the wife from salt to human, to flesh. So yeah, as the episode went on, it went on. The guy, yes, obviously it was allowed, and the thing happened. He turned the salt back, okay, like the wife from salt to flesh, to soul, because they're in heaven. So I think, yeah, they're just in souls. So before that, okay, let me tell you what happened in their story. Okay, kukuliwa wife ya Lot, kugonga in those times. Juu hapo alikuwa anasema, okay, like the diet, once umeingia Sayuni or their place heaven, the main diet huko ni honey and milk. So you're given a shot of milk. So you choose either milk or honey, your preference. So they take the shot. Aha. The only diet yenye inafaa kuwa huko ni hizo mbili. So recently kumekuwa na fununu hapo ndani kwa the Samson podcast yenye inakuanga ndani ya the show. Walisikia ati kuna this guy sneaking in avocados. I don't know why it's not allowed in there, but there's this guy sneaking in avocados, and the main suspect was Judas Iscariot, because Judas, he obviously, you know, everyone knows Judas' story. Now in this case, Tom Daktari was the one playing Judas. So you imagine how funny this thing is. So the guy sneaks in hizo ma avocados. Okay, like I'm not sure, that's what they are saying. That's the rumors. It's Judas the one supplying avocados. I've not seen him with avocados yet. Maybe it's in the next episode, episode 3. I'm not sure, but yeah, I highly suspect it's that guy. So shida ni kukikuwa na avocado around, yani Lot atagongea wife. So kwa hii story Lot aliacha, kwa time alikuwa ameenda sijui kuongea na some superior being, not, I think it was Big Daddy or something. So Lot went, okay, he went to Big Daddy's office or his place. Aka, yeah, he got to negotiate the whatever deals they had, na akaambiwa, yes, I'll do that. I'll bring your wife back. So you just wait for angel someone. I'll just send an angel. He'll come and do the thing. So jamaa came back. Kufika hivi kwa room alikuwa ameacha the salt, anapata like the jar is halfway full. It's half empty or half full. So anashangaa like, hey, wife yangu nimegongewa. So that was the last part of episode 2. Ali inuka aka face the camera. He looked right in the camera and screamed, avocado, because yeah, obviously, okay, the guy that took the avocado, the salt was the chef. So alienda akaninia, akakulia avocado. Akasema avocado hii kama avocado hii kama. So jamaa aligongewa. Imagine how weird that is. Okay, like these creators, they're super creative in some way, but hey, god damn. Hey, si hata wako na nini bana. Ati amegongea, ati Lot amegongea wife juu sasa anakula salt. Hey, lakini yeah, it has this humor and it makes a lot of sense. So kudos to them. That's what I can say. So while recording the episode, I felt blessed as always, thanks to God. So I had to share some verse. Around 29 minutes into the video or something, you'll just see it. Yeah, I shared the verse there, and it went like, okay, it was Matthew 22:37 to 38. So I can't like read it, and I already said, okay, some parts of the video, at least I got some audio as you could hiyo part ya verse. So you'll just listen it in the video, I think. I'll just come across it. Everyone responded positively to it, from like the lady on set to the crew behind the camera. Yo, like, I think the verse ilibamba wasee juu, yeah, it resonated with everyone hapo, everyone resonated with it. Alafu, I think, yeah, the day was awesome. I must admit, it was awesome. It was awesome. Fortunately for me, I tend to like have this, should I call it, how should I call them, flashes or whatever. Okay, like I have this lip reading kind of thing. So this is a lip sync. I feel like I'm bluffing. Like, sorry. Anyways, okay, fuck, why am I saying a lot of sorry? God damn it, the fuck. So okay, I feel like I'm bluffing. I can't read lips. Maybe I can. Anyways, I have this, okay, I'm able to recall at least one or two things From just reading my lips. Actually, most of the lip movement and okay, most of the lip movement are mine. Hata you can see in the video. Yeah, sorry guys, unfortunately, yeah, most of the lip movement you'll see will be mine, because our lady hapo, she's got some balaclava on. And people behind the camera, actually, it is okay, is it right to say the people behind the camera, or is it in front of the cam? Do I think with the interviewer, we the interviewers and the interviewees are the ones behind the camera. Ama anyways, I don't know. So yes, we have me alone moving. My lips are moving, my lips are readable. The people from the background, their voices will come muted. Sorry bana, they couldn't be heard. Na hatuwezi like wasaidie in any way juu they're just contributing from behind the camera, of front of the camera. God damn, I don't know. Vitu zina confuse. So walikuwa tu hapo nyuma, walikuwa hapo nyuma, walikuwa the back voices. So meaning hawakusikika, hawezi sikika to the video ina nini. I capture their movements. Hata unajua hata by the hand movements, they can do a lot, they can say a lot, they can speak a lot by the. So their voices were muted. So sorry, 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 sorry. Mi nilikuwa bado na weird question juu bado in the same episode we asked ourselves, kwani kulikuwa na kugongewa kwa the book, like during those days, sijui ni ma AD ama ni ma BC ama ni ma DC or something, sijui kulikuwa na kugongewa juu. Okay, come to think of it, hiyo story ya salt, okay, lakini hiyo ni jaba, hiyo story ya Sayuni, it's just a scripted parody kind of thing. But God, please forgive me. Yeah, it's like just trying to see if, yeah, it works like that.
Hapo we were talking about some parallel lines or something, like lines that don't meet in any way or in any form, people that don't connect and repel, just repel. Unapata ile side na ile the other side. Yeah, so parallel lines, obviously.
Yeah, ama if we brought the story to these recent times, recent dates, recent generation, juu ukiangalia the story of Jesus, ilikuwa Mary na Joseph. So Joseph ni kaa aligongewa juu Joseph never slept with Mary, alafu akapata Jesus. So Jesus alikuja tu. So okay, it's wrong to use that word, but Mary had something with the Holy Spirit, and yeah, Jesus was conceived. And yeah, I think bado iliuma Joseph at some point. The Bible maybe kwa clear, mimi nilikuwa naambiwa hapa, nimekuwa nikisoma, nafaa nilikuwa nikisoma Bible by the fit. Hizo stories za rumors and jaba zinafaa ziache by the way, for real, for real. So Jesus identity si ni ya God actually, juu the face of the child hukaa their parents, ndio? So ka Jesus hivyo exactly venye alikuwa anakaa ndio venye buda yake alikuwa anakaa. My God, manzi. Si kumaanisha we have seen, okay, the people who saw Jesus saw God like face to face, God, because God the Father, the Son and the Holy Spirit, they are one, they are three in one. Okay, yo, as we move on with the video, let me just admit, so far I came to realize in this particular episode, I can't read lips. Hello, I can't, for real, for real. Oh, anyways, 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 anyways. It is what it is. Kama iliamua ifanyike hivyo, labda ilikuwa ifanyike hivyo. Juu this video tulikuwa tumesema tutafunga nayo mwaka, it will be the last video maybe of the year 2025 as we head to 2026. God and like to protect and keep us fiti. Tumesema yeah, we'll keep doing more episodes, lakini for now we take a break. So I think we'll have to do another one maybe. So if we close the year officially, or maybe some more, I think. Yeah, anyways, we never talked of death, but in a good way. Where we have this tweet where some guy said that how can the wages of sin be death when death itself is a common destiny for both the righteous and the unrighteous?
Yeah, we opened the tweet and directly dived into the comment section, and it was crazy. Like, for real, it was crazy, crazy. So there was this guy that said the Bible ain't clear. What we think of
So wase wana
Kuliko nini nje.
Ni fiti ku explore, lakini not major on it and focus on it a lot. Lakini yeah, it's a new thing unaweza try you feel. Unaona vile msee anasema unaweza taka kuwa Muslim kiasi, lakini watu wanasaidia kwa Muslims and ya food.
hata
Nairobi anachoma bana, anaharibiwa sana. So kwa hiyo story ya the wages of sin is death, both to the righteous and unrighteous. Napata msee mwingine anasema death here doesn't refer to the physical human body ceasing to function. Death refers to eternal disconnection from God, the source of life. God told Adam, "If you eat this fruit, you will die." And Adam ate, but didn't die physically. His connection to God was soft. So maybe ni road tu hatuwezi elewa, lakini enyewe kila mtu si ati ako na experience duniani. Kila mtu ni first time yetu kuishi. Hata kama msee anasema mnaweza kuwa reincarnated, alikuja kama mnyama fulani ama nini. Unaona bado sote bado ni wageni kwa historia. Hatuwezi jua. Hatuwezi jua kabisa. Hata story ya death, death tuachane tu nayo.
Eh, si ndio hizo hapo.
Beyond us.
Haya, okay, so nikaona mwingine akasema, how is that, is that? Okay, mwingine hapa yake si clear.
Ah, si live ni kurecord tu.
Hebu isome hivi. Watu huko na kata hizo unazoona hizo stuff, hebu soma hizo stuff.
That's the
Hiyo na hiyo ya chini pia. Usikie vile za asili. Sasa
only thing religious faith capitalizes on to instill fear in the believers. It's funny to think of. Ingine ni fear is their major weapon.
So death maybe okay, history yote ni kuinstill fear in us, ndio? Hii ndio masaa kukopi death. Hata ukuwe nani, mimi niko sure lazima kuna lazima utaogopa.
Ah,
Siogopi, like ni kitu unajua itafanyika tu eventually.
Okay, like yeah, obviously itafanyika lakini come on manzi.
mbona kama mtu anakufa tu ni duanzi. Mbona kubali?
Check it, unaona mwingine hapo anasema, Brian so you'll soon hear spiritual death, anything to hold on the idea that their powerful sky daddy is real. Okay, like ameandika spiritual death. Lakini I think huyu ni hater. Ndio maana anasema hivyo.
Hiyo ni atheist. Wanaitaga Mungu Sky Daddy.
Anasema ati amesema ati juu ni spiritual death ndio convince us ati their sky daddy is real. Huyu msee ni hater. Huyu msee sana
Lakini
Unafaa kujua si kila mtu ni Mkristo huku nje.
kila mtu ni Mkristo.
mimi na feel like tunafaa kubelieve in nature. Nature to evidence. Kama unataka evidence like tuseme ukiplant seed ina grow hivyo, mvua inanyesha.
Yeah, true. Yeah, nature knows. But unasikianga the more mimi naweza ambia wasee, the more wasee wana get close to nature, a man who is close to nature is more okay, like an increased longevity to utaconnect na hizo stuff zote, uko away from the noises, the bad things. Like fanya hizo ma nature walk manini.
Either me hapana, you touch grass. Wewe mna touching grass like unatoa viatu.
Okay, like mimi tangu nilikuwa naambiwa hiyo siku hizi nimekuwa up and down.
Hiyo ni ma art girl aesthetic.
Alafu naona venye siku hizi kuko
Hapana.
Ma art girl.
developed chini nini, watu wanatengeneza ma
Una connect na nini hata kushika maji ya river.
Yeah. Unavyo sana nini tengeneza makabros, matiles. Sasa siku hizi upate place unaweza kanyaga nyasi rahisi ni lami nini. Lakini upate connection nyasi inaingia ndani ya miguu hiyo unasikianga fit kwa hiyo.
Ni therapy.
Inakope nini? Ya hiyo labda ni vitu ya yoga hizo vitu wana believe unafanya.
Green therapy.
Sijui lakini mimi ishanisaidia sana.
Nimeifanya hivyo nikakanyaga nyuki.
Eh, waga mbaya. Eh.
Ama ile mimea inakuwaga inajaa chini hivi.
Ile fulani dhafai.
Ah ah.
Umeiguza na dhafai wewe?
Eh,
Kuna boys wangu alikuwa ananiambia tukuza za fai ukitoa hiyo pain unatumia mucus.
Eh,
na watu. I think mucus ni base.
Na yeye alisomea wapi hiyo?
mucus ni base na dhafai ni acid.
Si base. Wewe ufanya chemistry.
Ah, acha jokes.
Yes.
Inakaa class.
Siende ushike dhafai ujitemee uje uone kama
Watu walikuwa wanakunywa
Ah, ah.
utakuwa kipofu.
Shit. Okay. Anyways, leo mimi nasikia niko spiritual. Nataka ni support Christian sana. Nataka niwasomee hata verse leo. Si mko sawa naye?
to bless.
Acha ni bless. Eh, unajua tunafunga mwaka manze, kila kitu fit.
So Mambo Yetu Haya inakaanga tu hivi na iko na nini. Ndio hata sisi ni Wakristo bwana. So kuna hii verse inasema in Matthew 22:37 to 38. Inasema, Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart and soul, your mind. This is the first and greatest commandment." Alafu kuna quote hapo chini imeandika, "When God is your first love, everything else in life finds its rightful place. A heart fully given to God becomes a life fully guided by Him and the light that cannot be dimmed." So mimi nilikuwa naangalia hii kitu in a way that when God is your first love, everything else in life finds its rightful place.
Mtu wa Kristo.
So siko baba tu assume God ni demu yangu. God is my first love. Like everything, okay, like nimekuwa nikiangalia nasema tu acha nitoe God hapo ni replace na girlfriend yangu.
Gay. Gay.
Acha. Most ya Rihanna anaimbaga God is a woman. But then God ni man.
Lini? Wapi?
A woman.
Lakini God has no form.
Ai.
God has no form.
Definitely.
Okay, like God ana agenda kweli. God ana agenda.
But anataka kuwa.
Si alitahiri siku ya nane ama wiki nane?
Wewe ni Yesu. Tumesleet. Wewe ni Yesu bana. Wewe ni Yesu umesikia nani? Okay, like
Ah, lakini si wanasemanga he spoke with a booming voice. Dhani dem anaweza kuwa na booming voice.
okay, like most wanajaribu ku picture that guy. That big dude. Nasikia sasa big daddy. Eh. Sky daddy, yeah.
Sky Daddy.
Lakini si wanasemaga ati God ni baba ya Yesu spiritually.
The Father and the Son and the Holy Spirit.
By the and ile story inatuleta bado to the first episode.
Eh, eh,
God ni father ya Yesu, but Joseph aligongewa wife na hakugongewa na God, aligongewa na angel.
eh, ni Holy Spirit,
The Holy Spirit.
Holy Spirit.
Holy Spirit.
Holy Spirit bado ni God, yes.
Na hakuna mtu mwingine ashaininiwa na Holy Spirit.
Eh, na angel aliingiaje kwa hiyo story? Kuna angel alikujanga kwa hiyo room.
Ah, wale alikuja kumwambia
Mpaka nani akahepa.
Wewe uko pregnant.
you will bear a son, atakuwa pregnant.
Eh.
Alipredict.
Hiyo ni predictors, hao walikuwa predictors.
Kama watu wanagongewa.
Ah, sisi predictor walikuwa na portray message.
Prophesy. Oh.
Message ya God. Juu God akikaa mwambie, usikii manzee uko na mtoi wangu man.
Wala, nani wangu wewe? Ona hizi macho na hizi mapua na hizi wewe. Wewe.
Eh,
Yesu alikuwa anafanana. But ndio the form ya God. But ukiona Yesu unaona juu ndio anafanana buda yake.
mimi nilikuwa najiulizaga aje. Sa mamake alikuwa anamuitaga aje, my son ama my God?
Zote hivi.
Hiyo itakuwa tu
Sasa kwa mimi sasa kama zoe bana, wewe ni Mungu mdogo.
God kuja hapa.
Acha chill.
Ati Mungu mdogo.
Naambia chill. Okay, my God. Unajua mzazi bado anajaa.
Mungu mdogo.
Mzazi alijaa. Mzazi alijaa bana.
Mungu mdogo.
Walai.
Wala. Lakini I think lakini wameishi for years. Kulikuwa nakaa hata 600 years. So maybe alikuwa anamuonanga, unaona tu kaa God wake, lakini anasema tu ukienda kufanya makosa unaomba msamaha. Lakini unajua kuna hidden stories tumesikia. Ile story Yesu, story Yesu,
Lakini nakuwa na swali, mbona Jay ambiwa kuhusu his teenage years, alikuwa anafanya nini?
si ndio nataka kuambia story Yesu, unaona tumerukisha mpaka mara something.
Ama alikuwa masherehe na tujui?
Eh, hata hiyo story ya kukosana na mzazi and
Probably. No, disciple.
Umsi aligeuza maji ikakuwa
ala.
Ikuwe pombe.
divai.
Wacha niko bana.
Sorry.
Nakumbuka sio kama watch Sayuni. Sayuni anasema ati kuna dem fulani hapo ati ameenda kuosha gloves za God. Sasa mzee fulani sio anaitwa nani, ni angel fulani. Anakuja anauliza, "Eh bana we, madam, gloves za God, gloves za hata alikuwa anaita something daddy. Gloves za zake ziko wapi bana?" Alafu sijui kuna big daddy, alafu sijui anaitwa nani daddy. So kuna mdogo na mkubwa, so ndio God. Pia akasema, so juu Yesu ndiye alitaka nini? Pia alikuwa sijui something daddy. Akamwambia bana, osha gloves zake. Sasa nilikwambia bana usinini, usikuwa unaoshea hizi vitu.
So the actual thing was, what was to say was, hapo alikuja akaambiwa, si nilikwambia usioshange hizi vitu za Big Daddy, like the gloves za Big Daddy, juu this time, okay, like the last time she did so, actually, okay, like unaona vile story ya Yesu, he turned water into wine. So every time he always was the glove in that particular series, Kenyan series, the Sayuni. So this, okay, the lady alikuja kuulizwa na John the Baptist, aliambiwa, by the way, nilikuwa nikuulize swali, gloves za Big Daddy ziko wapi juu ni kama ana sahi na nimetoka kwa ofisi yake bana, makosa imefanyika. So makosa was alipelekewa, okay, last time alipelekewa chai na hakuwa na gloves, alafu ika turn into wine. Unaona venye maji ina turn into water, hata akipelekewa milk ashike bila gloves. So hivyo ndio script, hata yeye ana assume kwa the script. That's why it's hilarious. Alafu this time akapelekewa, Akakosa kupelekea, okay, like the lady mwenye alikuwa kwa reception aliosha hizo gloves na akasahau hazikukauka earlier. So leo wanasema wampelekea Yesu bana uji. Okay, like the Big Daddy ampelekea uji, alafu imeturn to busa. Alafu ukimwona venye ana misbehave, anakaa wazee wa kijiji. So hiyo kitu ilini crack my ribs bana. Okay, yes, it's funny, but yo guys, yo, why play with hizi vitu hivyo bana? Hey, god damn, watu ni risk taker. Okay, like the whole point of Big Daddy putting on the gloves is to make sure that he never touches anything wet. Even the gloves will never be wet. So zikishakauka lazima zikauke kauke ndio zi turn into like any liquid is turned into wine. So yeah.
You know, like, okay, how come he said that? I think the Bible is clear in the way it is. Maybe he just needed some more interpretation or something. What do you think of that? I don't know. Another said death here doesn't refer to the physical human body ceasing to function. Death refers to eternal disconnection from God, the source of life. And he indeed, in fact, confirmed it. God told Adam, if you eat this fruit, you will die. Adam ate the fruit but didn't die physically. His connection to God was served. Like you see, I think this guy, this second guy kind of explained it in the right way. Yeah, like, okay, I think most of you have come across the tweet. It says for the wages of sin is death, but death happens to both the righteous and the unrighteous. That means even if you sinned or didn't sin, by the end of the day, you'll just, by the end of the day, in your lifetime or the lifetime that God gave you, you'll surely die. You'll perish. Perish ni perish chana. So it's not like you'll perish, yes. Or maybe just live to see him come in his second coming. Or let's say, okay, do we like actually die? Okay, does the world have an ending, like the end of days? Or is it just us dying and the next people coming, so the world never ends? They just keep telling the story again and again. Okay, there's this client of mine once said he thinks the world iko na this way of kufanya wasee wa feel. Ona venye the older generation wana feel, okay, like msee ako 70, 80, karibu kufa, ako 90, anakwambia, yeah, the world is ending. Unaona sasa ako na ile pressure ya kufa, so anajaribu kufanya tu feel like, hey, manze yenyewe it's during those times. Ah, manze inafika time the world ina end, the world is ending soon, unasikia oh, the professor anasema nini nini, lakini si ati like we people will sit and maybe saa ifike alafu saa resurrectiwe. Thing is, kila mtu anashinda, so unaona pressure yenye yako nayo. As a young guy, a young lady, you just chill, you do your thing right, serve the world as it should be served, serve the Lord by the achana story most. Lakini sasa kupewa pressure anafanya the young generation I feel like, hey manze, yo bana, hey msee anasema ukweli manze, the world ina end and stuff. Sijui like kama una get, but yeah, they just influence the younger generation in some way. So yeah, the world iko venye tu. Okay. Anyways, for the wages of sin is death. Sin's punishment is always death. So in one way or another, you just try to avoid sin. Yeah. So kuna yenye niliona bado mwingine alitext hapa, lakini nika alitext ufala. Alireply to this post. You'll soon hear, I'm in quotes, spiritual death. Hiyo ni quote, I quote spiritual death. You'll soon hear spiritual death. Anything to hold on to the idea that their powerful sky daddy is real. So hapo tulikuwa tunasema bado na wasee on set. Huyu msee ni kama si nini, si Christian. Like si kila msee huko nje ni Christian juu. Mama this guy ongea hivi like ni fala. Alafu unacheki anaita bado God sky daddy. Like the fuck. I think it's not right. Yeah, so unasikia anasema ati you will soon hear spiritual death, anything to hold on to the idea that they are like, he's trying to say like the idea of our God is real. Like God is real, man. He exists. Me believe in that. Hata mseme what and what, man. He still me have seen him come through in so many ways in my life, but yeah, me some of this Episode kama hii mark as we close it, manze, lazima ni involve God, manze. Involve kila msee, kila time involve God, manze. I think all day, every day you just involve God. Whatever you do, in everything you do, be it what or what, you just wake up, go to sleep, always with God. Yeah, that's the way to go. Alafu mwingine hapa anasema that's the only thing religious faith capitalizes on to instill fear in the mind of the gullible believers. It's funny to think of. Yeah, awesome guy. Mwingine akasema fear is the major weapon. Ha. So guys, what do you think? Juu hapa manzee, hatuwezi choma, hatuwezi choma, hatuwezi choma. Like unachomeaje vitu za God bana? Hey, we cheza nayo, unacheki kuna these countries zilimess na vitu za God, alafu kidogo ukasikia floods or some calamities, mavitu vitu tu, yeah. So msee mwingine hapa kaandika ati they try so hard to make something incredibly common look fantastically spectacular. Cheki, when this guy says they're trying so hard to make something incredibly common look fantastically spectacular, is he talking about death? Juu, okay, like hapa amesema trying to make something common like death inakaa spectacular. Like death inaweza kuwa spectacular kweli? Unaweza try kuifanya. Okay, like death ni death, so we just pray to God manze it to part. Okay, like it's to part. Okay, she no, people like tend to rebuke death and kemea kabisa, lakini at the end of the day kama that's what the scripture inasema itabidi ikuwe hivyo. Like unaambiwa but there's no best subscription, not subscription, prescription to death, ati like utakufa sijui, ati msee anakuuliza unaweza taka kudai aje, unaweza taka kudai ukikuwa hivi, unadai kudai ukikuwa juu ya mdem unafaa alafu ukufe ukiwa happy. Mimi nasema anadai kukufa akikuwa kwa gari like amelala or something ishindwe. Mwingine anasema anataka kuwa kwa bed like most wanasemanga ni ile tu like isikuwe painful, you see. Alafu hapana wengine wanasema they love it when iko okay, like they get a headshot direct to the brain, imalize once, isikuwe na issues. Lakini death doesn't have a best prescription to it, so you just pray to God mazee yako ikuwe ndio fit. Yeah, that's what I can say. There's a question we came across. Yeah, it was in form of a post, and we were so like, manze, what does this thing mean? No. So there's this one we came across. The question is, is your door a metal door? Okay, that was the first date question, and why? That's a lady asking, by the way. Yeah, that's a lady asking that metal door question. And I was like, is it juu ya kutaka kuhepa once amefika ndio ikuwe easier kama si metal ama? Do you think the dude's a serial killer ama a rapist? By the way, hii concept ya metal door and babes, like and metal door babes, mi si radi for real, for real. Like, okay, like me yes, it was a question. Yeah, it's right to ask questions. Yeah, kuna weird questions my first dates. Lakini I'm just like, mbona sa dem aulize if you have a metal door? Are you a metal door, babe? Do you got this metal door? Ama okay, like mi ndo niko off. Okay, like mi ndo siradi ama wallahi ama nyene ai wallahi siradi ama nisikie Malcolm wadau na wadau ati wadau na wadau de machaji na manyonyo hizi labda ile za nya. Okay, lakini sijui, like I've tried searching for it ama nimekuwa too lazy, I can't do the research, lakini we I'm out, like for real. Yeah, it's a question and it's so weird, lakini ama it's just a way of trending ama it's like a trend, sijui juu nataka tu ufala manze. So yeah, so nataka kuwa na door ya plastic, the fuck. Ha.